Tunakwambia kwamba hakuna kutulia, hakuna kupumzika. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Sasa ni muda wote utakuwa unatazama mechi ya Simba, haswa kutokana na namna ambavyo wamekuwa wanacheza kwa siku zote. Tayari wameondolewa kwenye hatua ya nusu fainali, kwenye hatua ya robo fainali upande wa klabu bingwa barani Afrika. Sasa akili yote ni kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na kombe la FA Azam Sports Federation. Sasa tunafahamu hapo kesho wanashuka dimbani kwenye mechi ya ligi kuu Tanzania bara wakiwa wapo ugenini, wanakwenda kucheza dhidi ya Namungo, mechi ambayo tunafahamu pia Namungo ubora wao, lakini tayari kwa upande wa klabu ya Simba wametoa taarifa wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Kabla sijakwenda kukutajia hapa majina ya wachezaji ambao watakosekana, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito, karibu. Golikipa Aishi Manula kama kawaida. Bado taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba kwamba ataendelea kukosekana, hasa pia kutokana na hali yake namna ambavyo ilivyo. Lakini pia Mohamed Ouattara, taarifa pia kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba naye pia ataendelea kukosekana ndani ya kikosi hicho kutokana na mambo kadha wa kadha. Lakini pia kwa upande wa Mohamed Hussein, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba 50 kwa 50 kuweza kucheza mechi ya kesho. Kwa hiyo hata usipomuona usije kushangaa. Wakati huo pia bwana mdogo Jimson Mwinuke naye pia atakosekana kwenye mchezo dhidi ya Namungo, amekuwa anawekwa nje mara kwa mara. Lakini pia Jonas Gerard Mkude, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba naye pia ataendelea kukosekana ndani ya kikosi hicho. Wakati huo Mohamed Musa, mshambuliaji bwana mdogo huyu ambaye aliingia ndani ya kikosi baadaye akapata nafasi, lakini mambo yamegeuka, yamekuwa magumu, amekuwa haonekani sasa hivi. Lakini pia Agustino Okrah naye pia taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba ataendelea kukosekana ndani ya klabu hiyo. Wakati huo taarifa nyingine ni kwamba mshambuliaji Gianni Otoba Leke naye pia ni 50 kwa 50 kuweza kucheza mchezo wa hapo kesho kutokana na mambo namna ambavyo yalivyo. Lakini pia fahamu mchezaji mwingine ambaye atakosekana ni pamoja na Saido Ntibazonkiza. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba naye huenda ikawa ni 50 kwa 50 kuweza kucheza mchezo hapo kesho. Kuna wachezaji ambao ni 50 kwa 50, lakini pia kutokana na namna ambavyo ufiti wao ulivyo, endapo akionekana wako fit leo wanaweza kwa upande wa mwalimu Robertinho akabadilisha. Sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao hapa nimekutajia 50 kwa 50, kama Mohamed Hussein, Jean Baleke pamoja na Saido Ntibazonkiza. Hao ni wachezaji ambao wanaonekana wapo fiti kwa 100%. Kwa hiyo mwalimu anaweza akachagua machaguo mengine na wasionekane kwenye mchezo wa hapo kesho. Kwa hiyo hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba kuhusiana na wachezaji ambao watakosekana kwenye mechi dhidi ya Namungo.